Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. 'Allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham wa dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Athania الشمول الأخلاقي. صحيح. ها؟ شمول الأخلاق, ueneaji wa tabia. Kama tunakumbuka muda wote huku nyuma tulikuwa tunasoma tabia za aina gani? Nyuma mpaka tumemaliza hapa. Nenda ukaangalie, tafute reference. Sasa hivi tunaingia kwenye kipengele cha pili ambacho shumuli al-akhlaq, ueneaji wa tabia. Ueneaji wa tabia. Ueneaji wa tabia ni kwamba tabia zimeenea katika kila sehemu na hakuna sehemu ambayo inaweza ikatekelezeka tabia ikakosekana umuhimu wake. Hakuna. Kila sehemu utakayoingia basi utakuta kwamba tabia inahusika na hiyo sehemu. Kila sehemu. Ndiyo maana ya neno shumuli, ueneaji wa ile tabia. Wa min khasa'is nidham al-akhlaq fi al-islam ash-shumul, katika khususiyya, vitu maalum vinavyopatikana katika tabia havipatikani katika vitu vingine. Wa min khasaisi, na katika vitu vinavyopatikana maalumu nidhamu al-akhlaq, katika ule mpangilio wa kitabia fil islam, ndani ya Uislam, ashumul, ni ueneaji wa tabia, kwamba tabia haiwezekani kukosekanwa mahali popote. Kila utakapokuwa umekaa, basi hapo lazima ukae kwa tabia. Sasa itategemea tu mtu mwenyewe, mwingine atakaa kwa tabia nzuri na mwingine atakaa kwa tabia mbaya. Si katika vitu vingi alivyopewa mwanadamu vinaingia kila mahali, lakini tabia hakuna sehemu haingii, hakuna, lazima ingie katika kila eneo. Watuni bihi, na hii inamaanisha kwamba anna dairata al-akhlaq, kwamba ule mzunguruko wa kitabia alislamia za Kiislamu wasi'atan jidda, ni mpana sana. Ndiyo maana ikawa hakuna sehemu utakaa au kufanya chochote isipokuwa tabia inahusika, kwa sababu mzunguruko wake ni mkubwa sana. Hapa tulipo, tupo msikitini, tupo darasani, lakini tabia inahusika. Tunafahamiana? Tabia hapa tulipo inahusika. Lazima uchunge nidhamu ya darasani, uchunge nidhamu ya msikitini. Atakayechunga vizuri ataambiwa fulani amekaa vizuri darasani, fulani amekaa vizuri msikitini, ana tabia nzuri. Atakayekaa vibaya Fulani ataambiwa fulani ana tabia mbaya, amekaa vibaya msikitini, kama kulala kama huyu. Si tabia nzuri darasani kulala kama hivi. Tukisoma tufanyie kazi kabisa. Lakini sheikh, kama unaumwaumwa kidogo unaweza pengine unaumwaumwa kidogo. Tunaelewana eh? Hata kunyoosha miguu. Wewe umepata kitabu alafu unanyoosha miguu. Utaelewa kweli? Lakini watu wagonjwa siku hizi jamani eh? Wallahi hakuna mtu mzima, sote ni wagonjwa. Miguu hii aliyekuwa haujavimba unamtonesha, haumtoneshi huu, si hapa huku, si yani alimradi tu. Tunyoosheni bwana. Lakini kama una uwezo wa kukaa vizuri darasani kama alivyokaa shekhe hapa, alivyokaa Adili hapa, basi ndiyo mkao mzuri. Na malaika wakitoka hapa, wana watu wanawapa priority fulani, amekaa vizuri darasani, kwa sababu hivi vitu haviendi bure bure. Tunafahamiana eh? Vinarekodiwa na vina malipo, hakuna kitu kinakwenda bure. Tunaelewana eh? Basi utaona kwamba fahia, utaona kwamba hiyo tabia kwa vile mzunguruko wake ulivyokuwa mkubwa, inaingia kila mahali. Tastamilu, inakusanya hiyo tabia af'ali jamii af'ali linsan, vitendo vya mwanadamu vyote, pakitajwa vitendo na maneno. Tunaelewana eh? Hata mimi hapa natakiwa niwe nafanya darsa hii kwa tabia nzuri. Nikiwa natoa maneno ya ovyo ovyo, nitaambua hana nidhamu ya darsa. Naona eh? Tunaona mitandaoni humo tunapigwa makomenti humo kweli kweli. Tunapigwa makomenti kweli kweli humo. Ndio nini sasa hii? Inabidi ujibu mwenyewe, hii ni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa sababu tukitoka hapa wote tunakwenda tunaangalia. Kwa hiyo inakusanya jamii af'ali linsan, vitendo vyote vya mwanadamu, tabia inakwenda kukusanya. Tena vitendo hivi vinakusanya alkhasatan, kwa utaratibu maalum, binafsihi, utaratibu unaomhusu yeye mwenyewe kwanza, nafsi yake, awe anaifanyia nafsi yake tabia nzuri, sio unaifanyia tabia mbaya nafsi yako. Tumepita huku nyuma, kwa mfano kama ubakhili. Ubakhili ni tabia ambayo unaifanyia ubakhili mpaka nafsi yako wewe mwenyewe binafsi unaifanyia ubakhili, huifanyii inavyostahiki. Nafsi sasa hivi yataka ipande bajaji, imechoka, unaitembea kwa miguu, unaiona 500 ni nyingi. Nafsi leo imetamani kunywa juice, nasema hapana kunywa juice, pesa zinapotea. Nafsi leo imetamani kadha kadha, hapana. Nafsi imetamani itafute kiatu kizuri vae, hapana. Wengine hutoa na sababu juu, akakwambia zuhudi, uikanyage nafsi zuhudi, ucha Mungu usivae kiatu kizuri. Hakuna ucha Mungu huo. Usiifanyie tabia mbaya mpaka nafsi yako ubakhili, ukaiumiza nafsi, ukaitesa nafsi. Nafsi amekupa Allah ni neema, mpaka ukafikia mahala nafsi ile ikanuna, ikatamani kutoka kwenye kiwiliwili. Kuna nafsi zinatamani kutoka kwenye kiwiliwili. Kiwiliwili hichi mie cha nini kuishi? Inatamani itoke. Ndio mara unakuja kujikuta unajitundika. Wakati mwingine ni nafsi inakutuma ukajitundike kwa sababu huna maana, huifanyii vizuri. Mtu tu from nowhere kwa akili zake atoke akajitundike. Inashtaki nafsi.
kuanzia hapa duniani mpaka mbele ya Allah. Kwa hiyo usifanyie tabia mbaya nafsi yako, ifanyie tabia nzuri, ipe haki yake. Nafsi inahitaji elimu, ipe elimu. Nafsi inahitaji kufanya ibada, ipe ibada. Nafsi inahitaji chakula, ipe chakula. Kuna wengine wana pesa humu hata vya kufanya hawana, lakini wanafunga. Yeye kila siku afunga tu, afunga tu yeye. Nafsi inatamani kula, pesa zipo, vitu vipyo, hapewi, haipewi nafsi. Jamaa kafunga. Hizi si tabia za sawasawa. Wewe mtu una pesa unafunga nini? Kufunga ni ibada ya wanyonge waliokuwa hawana kitu. Sio una mipesa chungu mzima alafu unafunga funga ovyo. Unafunga nini? Kula, toe sadaka. Wewe amali yako ni kutoa. Toa zaka, toa sadaka. Sasa wewe ushafunga, utampa nani sasa sadaka tena? Na wewe ushafunga. Ukifunga utembei na hela. Unamwambia, unamwambia shekhe, naomba 2000 kidogo nipate supu, anakuambia mimi nimefunga, je, mnakula kula tu. Huyu ni mtu mkorofi mpaka kwa nafsi yake mwenyewe. Au almutaallikatun bighairihi, au mambo ambayo yamefungamana na mtu mwingine asiyekuwa yeye, jirani yako, mkeo, mtoto wako, mama yako, baba yako, ndugu zako, hawa kila mmoja ana haki yake kwako. Wa atu dhal qurba haqqahu, watu wa karibu nao wape haki zao. So unakwenda unanufaisha watu wa mbali, ndugu zako wanakufa njaa, ndugu zako hawana pa kukaa. Allah haonei wala Allah habahatishi katika mambo yake anayofanya, anafanya kwa utaratibu na hekima maalum. Si aghalabu kuikutia familia nzima ukaanza maami, mashangazi, mababa, manani manani, wote ukawakuta hawana kitu hata mtu mmoja. Si aghalabu. Lazima japo mmoja utamkuta Allah amemkunjulia. Sasa akishapata yule aliyokunjuliwa, anaona mvya kwake vile, hawa wengine hawana akili, yeye ndo mwenye akili. Ndo tulivyo sisi, lakini kumbe kinyume na tunavyofikiria. Ile ni amana. Wewe ni wakala wa Allah, amekuchagua wewe katika familia hii usimame kuwasaidia wenzio. Hutaki, nyamtaki kazi bwana, anaona kafanya ujanja vile kupata. Kuna watu humo wasemeshani na kaka zao, wasemeshani na ndugu zao, wasemeshani na nani, kwa sababu tu yeye ana pesa anamdharau. Unatakiwa kujua hilo, hizo ni haki zao, sawa eh? Kila mmoja umpe haki yake, uishi naye kwa mujibu wa utaratibu unaofaa, uishi naye kwa tabia nzuri. Sawaatun, sawa tu, akana lighairin farda, ikiwa huyo mtu ambaye anaamiliana naye ikiwa ni mtu mmoja mmoja au jamaa au kikundi. Pengine we ni mwalimu, una wanafunzi, wanafunzi wako lazima uwafanyie tabia nzuri. Sio mwanafunzi katoka huko anakuja kwa ustadhi, au sio? Tulitoa mfano hapa wiki iliyopita. Mwanafunzi anakuja kwa ustadhi, ustadhi bwana, na maana yangu hii nataka uniwekee. Sawa? Ustadhi asema basi asante sana, asante sana, inshallah Allah ataibariki, au sio eh? Sasa shughuli urudi kuja kuitaka kwa ustadhi, hapa hujamfanyia haki, hapa hujamfanyia haki. Ustadhi hatoi bwana, amana hatoi. Tulipita wiki iliyopita kwenye utaratibu gani? Kwenye habari ya amana.
Hatoi. Tena pengine mtu kakusanya mishahara 6, 7, 10 kwa ustadhi, hatoi hata 100. Kuja wafanyia vizuri. Au wamekupa wanawake wao, watoto wao, vijari vijari na wake zao uwasomeshe, halafu unawageuka. Ustadhi. Hizi ni tabia mbaya sana. Katika kitu ambacho kitawapeleka maustadhi motoni ni hicho. Allah tuhifadhi sana, ni hatari kubwa. Paka tena unaingia na majumbani sasa. Mwanafunzi hayupo, waingia mwalimu. Na mwanafunzi hana wasiwasi naye, ndo mwalimu. Kwa wanaomfahamu mwalimu, kwa wao wana cheo kikubwa, wanaomfahamu mwalimu. Lakini pia na wanafunzi na wao wanatakiwa waishi na mwalimu kwa tabia nzuri vile vile. Tunafahamiana eh? Au daula au serikali, kama ni serikali kwa raia, raia kwa serikali, au serikali kwa serikali, kila kitu lazima kila mmoja aishi kwa tabia zilizokuwa nzuri. Tunafahamiana eh? Raia kwa dola, dola yao wanatakiwa wawe watiifu kwa yale mambo ambayo yanafaa kutii. Kwa mambo ambayo hayafai kutii, watakaa na dola yao waifahamishe kwamba jamani hili hapana. Tunaelewana? Wala huu hauwi ni ukhawarij. Ikiwa dola inataka jambo ambalo raia wanahisi kwamba jambo hili halina maslahi kwetu, wana wajibu raia wa kuiambia dola yao. Sasa hapo tena ndo utakuta kuna mijadala, kuna makongamano, kuna maandamano, kwa sababu raia wanahisi jambo hili halina faida kwa nchi yetu. Na dola inahitaji ikae, ifikirie, ikusanye maoni, ione kwamba kwa kweli raia wetu wanadai kitu ambacho kina maana. Sio tena waamue tu tushamua tushamua. Ukisema tushamua tushamua, ndio utasababisha matatizo, utaua raia zako. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda utaulizwa, maana hujawaumba wewe hawa. Wameumbwa na Allah na mwenyewe anawalinda. Usifikirie kwamba anakupa nafasi ukapiga ukaua ukafikiri kwamba ndio kaghafilika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun innama yuakhiruhum. Usifikirie kwamba Allah ameghafilika kwa yale yanayofanywa na madhalimu kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Yuakhiruhum, anawachelewesha makusudi. Kwa nini anawachelewesha? Liyazdadu ithma, wazidishi yale midhambi. Tu anafika mpaka miaka 200 lakini anajiona yuko fresh kabisa. Mie sifi bwana we. Kusudi. Au dola kwa dola. Serikali hii lazima iheshimu serikali nyingine. So wewe una serikali yako na huyu ana serikali yake, lakini serikali yako wewe unataka lazima mimi niwe juu kwenye serikali yako wewe. Usikubali kutawaliwa. Unakubalije kwamba nchi yako wewe alafu anaongoza mtu mwingine wa mbali? Na kwa vipi? Uislamu umekataza. Sema Rasulullah sallama, la ya ummu rajulu rajulan fi sultanihi, mtu mmoja asimuongoze mwenziwe katika utawala wake. Wewe unakubali tu naongozwa ongozwa, na kwa sio rajul, sio kiongozi unakuwa wewe. Wala yaqudu, wala asikae fi sharfihi, katika utukufu wake. Unamruhusu tu mtu anachukua kila kitu katika nchi yako, mpaka raia wanakuja unapiga kile, jamani nchi yazimalizwa. Wewe pia habari unashirikiana na yule dhalim kudhalilisha raia zako. Hizi si tabia nzuri, dola kwa dola.
Ndo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukialikwa mahali nyumbani kwa mtu, ukifika ukiambiwa shekhe kaa hapa, basi pale ulipoambiwa kaa ukae hapo hapo, sio kasema hapa nilipokaa panatosha, ondoka hapo. Sawa, ukae pale ulipoambiwa na mwenyeji wako. Kila mtu nyumbani kwake anakujua, eh? Na kila mtu na utawala wake, anajua kwamba mimi nikikaa hapa naona nyumba nzima. Sawa? Kimwana kikenda jikoni na kiona, kikenda chooni na kiona, kikenda chumbani na kiona. Wataka ukae wewe, ukitazame wewe. Adabu gani hizo? Sio tabia nzuri. Kaa ulipoambiwa kaa. Umekaa kule kipembeni, ukae huko huko kipembeni, usione chochote. Tunaelewana eh? Usikomae, vijana wanasema kukomaa, usikomae kwamba hapa hapa nilipokaa panatosha. Wala yakudu fi sharafihi, asikae kwenye utawala wake. Tunafahamiana eh? Lazima iwepo heshima, kila mmoja ajitawale yeye mwenyewe, au nyumba kwa nyumba, nyumba eh? Jirani kwa jirani. Sio tena wewe unataka uongoze kwako na kwa jirani yako. Hilo swala likubaliki, hata wewe hukubali. Na kama mmeungana ikagundulika sasa huyu mwenzangu tumeungana, lakini mbona ana mwelekeo wa kunidhulumu sana na nchi yangu, achana naye. Hakuna muungano wa kudhulumiana. Allah akashasema fa inna kathira min alkhulata hakika wale wachanganyaji wengine wale hawa mara nyingi wanadhulumiana, la yabghi ba'dhum, wanadhulumiana. Sasa ukimwona huyo ananidhulumu sasa, achana naye, anavuruga nchi yangu, anavuruga maadili yangu. Nchi yangu mimi ni ya Waislamu, Waislamu wanatakiwa kuishi kwa maisha kadha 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 kadha. Huyu sasa ananiharibia, ananiingizia watu wa ovyo, watu wanatembea uchi uchi, hawana habari, wanafanya mambo ya laana mpaka nchi inaingia kwenye madimbwi ya laana mazito, majanga mazito, kwa sababu ya watu ambao umeungana nao. Achana nao. Ati juzi ni yashangaza sana, ndio walikuja wale washenzi wakafanya ushenzi huko Kendwa huko, ati ndo wasema wametoa maneno ya kashfa, matusi yamekuwa makubwa, kwa hiyo imebidi waonywe, sijui wapewe adhabu, sijui haya. Kwani wale toka walipoanza huko kuimba mpaka leo wanaimba nyimbo gani nzuri? Watu wana vichekesho hawa. Ipi nyimbo nzuri iliyoimbwa? Nyimbo zote za kushajisha zinaa, wanazini hadharani, wanatiana vidole hadharani, wanakamatana hadharani, halafu nasema kwamba ndio wamfanya jambo kubwa. Mimi naona bado walikuwa waendelee vizuri tu, ati ndio wameonywa, manake mmetumia maneno, mmetumia nini. Kwa hiyo kumbe wenyewe wanaona kwamba wale wana nyimbo nzuri nyingine wanaimba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tusaidie ya Rabbi. Kumbe watu wanaona kuna nyimbo nyingine ni nzuri. Allahu akbar. Tena mtu anaimba, mwingine anapewa gari hivyo, kaimba nyimbo nzuri anapewa gari, mwingine anaimba kaimba nyimbo nzuri anapewa nyumba. Kuna nyimbo nzuri iko wapi?
Wanazoimba hawa jamaa zetu dhidi ya kutuingiza kwenye madimbu ya laana, dhidi ya kutuharibia maadili, dhidi ya kutuvurugia. Watu wa kushughulikiwa mara moja ndio wanapewa mafacilities, wanaonekanwa watu. La ilaha illa Allah. Au jamaatan au daula au serikali, fala yakhruju shay'un, hakitatoka chochote an dairati al-akhlaqi, kwenye mzunguluko wa tabia. Kila kimoja lazima kiende kwa mujibu wa tabia zilizokuwa za sawa. Waluzumi muraati maani al-akhlaq, na kule kujilazimisha kuchunga ile maana ya kitabia, bima la najidu lahu nadhira, katika jambo ambalo hatuoni mfano kama ilivyo kwenye tabia. Fi ayati shari'atin, kwenye sheria yote ile samawia ya mbinguni, sabika zilizopita, wala fi ayatin sharia, wala kwenye sheria yote ile wadhaia iliyowekwa wekwa na watu, katiba katiba hizo, kanuni kanuni hizo, hatujaona mfumo uliokuwa mzuri zaidi kuliko mfumo wa kitabia uliowekwa na sheria ya Kiislamu. Wanadhkuru huna ala sabili tamthili faqat, asema shekhe, na tutataja hapa kwa njia za mifano mada muraati al-akhlaqi, ule upeo wa kuchunga zile tabia, fi alaqati daula, katika mafungamano ya kidola alislamia za Kiislamu, ma ghairiha, pamoja na dola nyingine, minaduwali, miongoni mwa dola, ikiwa ya Kiislamu, ikiwa itakuwa si ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu haujakataza dola ya Kiislamu kuweka mikataba na dola isiyokuwa ya Kiislamu, haujakataza. Kila kitu kina taratibu zake, wataweka mikataba kwa taratibu maalum. Mtume amefunga mikataba mingi tu, tunafahamiana. Twayafanya hayo liyatabayana lana mada hirsi lislam, ili itubainikie sisi ule upeo wa pupa la Uislamu, ala tamassuki bimaani al-akhlaqi, katika jambo la kutia mkazo na msisitizo kwa kuzingatia na kushikamana na ile maana ya kitabia. Wa wajhu al-ikhtiyarina hadhihi al-alaqati, na njia ya uchaguzi wetu tuliochagua haya mafungamano, huwa mashaa baina nnasi, ni kile kilichoenea leo kati ya watu. Wa yuayiduhu alwaqi'u, na itatiliwa nguvu na matokeo yanayotokea. Anna alalaqati baina daula, kwamba mafungamano kati ya dola la taqumu, hayatasimama ala asasi muraati alakhlaqi, yaliyokuwa hayakusimama kwa msingi wa uchungaji wa tabia. Hatta inna ahaduhum qala, mpaka mmoja wao akafika mahala akasema, la makana li akhlaqi fil alaqati dawliya, hakuna nafasi ya kitabia kwenye mafungamano ya kidola. Na hili ndio linalotudhuru kwamba sisi tunafikia mahala tunaona, na ndio maana mpaka tunasema usichanganye dini na siasa. Hili ndio linalotudhuru, kwamba watu wanafikiria kwamba yale yanayofanyikana wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, matusi na vitu vingine, wanaona yale mambo hayana matatizo, labda hayana makosa, hii ni michezo tu hii. Watu wanafikiria hivyo. Au yale mafungamano ya dola hii na dola nyingine, watu wanaona haya mambo kwenye Uislamu hayana nafasi, kwa hiyo tunaweza tukafanya tunavyotaka sisi wenyewe. Si hivyo, si hivyo. Uislamu haujaacha kitu, na ndio maana mpaka tunasema maneno kama haya Dola nyingine inaweza ikasema kwamba mambo hayo bwana hayana mafungamano, hayana mafungamano.
Na dini, hayana mafungamano na dini, hayana mafungamano na vitu hivyo. Kwa hiyo tunajifanyia wenyewe tunavyotaka, mpaka watu wanafikia kusema hayo maneno kama hayo. Anasema wa wajhu ikhtiyarina, na njia ya uchaguzi wetu, hadhihi alaqati, mafungamano haya, huwa ni kile ambacho shaa baina nasi, kimeenea kati ya watu, wa yuayiduhu alwaqi'u, na kinatiliwa nguvu na matokeo yanayotokea, kila mmoja anayaona. Wanaona kwamba anna alaqati baina ad-dawla, hakika ya mafungamano kati ya dola, la taqumu ala asasi muraati al-akhlaqi, hakuna haja ya kusimamishwa kwenye mafungamano na uchungwaji wa kitabia. Wanahisi hivyo. Hatta inna ahadahum qala, mpaka mmoja wao fika kusema la makana al-akhlaqi fil alaqati dawliya, hakuna nafasi ya kitabia ya Kiislamu katika mambo ya kidola, hakuna nafasi. Kwa hiyo dola kitu chengine na Uislamu kitu chengine, dola kitu kingine na dini kitu kingine. Kwa hiyo mtu aliyekuwa hayumo kwenye serikali asizungumzie kuhusiana na habari ya dola, atakuwa anachanganya dini na siasa. Ila yeye aliyekuwa kwenye serikali atazungumza dola, atazungumza na dini, yeye bado hajachanganya dini na siasa. Hapa ni kujichanganya tu, na kujichanganya kwenyewe mpaka mtu anafika mahala kama hapo hajui afanye nini, kwa sababu huwezi wewe kuepuka dini kwenye siasa, kwa sababu siasa ni part katika dini. Sasa waitoaje? Siasa ni part katika dini, ni sehemu katika dini. Tena sehemu yenyewe kaiweka Allah Jalla Jalal kwa kusema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii ni sehemu katika dini kaiweka Allah. Sasa hakuna mjanja anaweza akatoa. Ukitoa wewe utapata tabu bure, huwezi kutoa. Tunafahamiana eh? Ni sehemu dini ya dini, siasa ni sehemu ya dini. Sasa sisi tukizungumza siasa tunafikiria ni zile kampeni ndio siasa, zile kampeni zile, msimpe huyo, msimpe, ndio tunaona ile ndio nini, ndio siasa. Ile si siasa. Siasa maana yake ni uongozi, sawa? Ndio maana neno siasa. Siasa ni masdari ya neno sasa. Sasa kuongoza, ameongoza, fi'lu madhi, fi'lu mudhari'i, yasusu, anaongozwa, anaongoza. Siasatan ni masdari. Kwa hiyo ukizungumza siasa unazungumzia uongozi, sio kampeni. Maana ndivyo tupewa definition, watu wote wanajua ukizungumza siasa unazungumzia kampeni zile za wakati wa uchaguzi. Siasa ni ile baada ya kampeni, akachaguliwa raisi, akaapishwa, akaanza kazi. Hiyo ndo siasa. Sasa tunaelewana? Hata sisi huku tukipigishana kelele, maana ukiwa huyu kijui kitu na tabu tukipishana kelele huku unamkuta mtu anakwenda kwenye kampeni ya chama kwa mfano, Unakwambia siasa haramu, usiende kwenye siasa. Ati wewe pale unakwenda kwenye nini? Kwenye siasa. Haramu siasa, demokrasia haramu. Hujajua unachokisema wala hujui unachokiteta wala hujui unachokitetea, unapiga tu kelele. Na haya yanatuzuru kwa sababu ya definition tunazopewa. Ukishapewa definition tu basi. Sasa ukitoa definition mbaya, hata pilau itakuwa haramu. Mayahudi hutengeneza definition tu za hivi vitu, wakaturushia huku, twachukua tukatoa tafsiri tukaharamisha. Kwa kutoa definition mbaya, hata wali utakuwa ni haramu.
Ukishasema tu pilau ni kitu ambacho ukila utatapika, kina ukiharisha utavimba tumbo, uweze ukapoteza maisha. Nani atakula? Kila mmoja atapita kina akisema pilau haramu. Tunaelewana? Ndio definition zilizotolewa za demokrasia na siasa. Zimetolewa definition ovyo, mbovu, kama kwamba Uislamu hautambui hivyo vitu au hakuna definition za sawa sawa. Definition za demokrasia zinatolewa. Hebu tutoleni mtu mmoja anajua nani definition ya kizungu ya demokrasia. Mimi najua ya Kiswahili, maana mimi civics ilikuwa nakimbia kwa mwalimu. Utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu, Au sio? Nani kasema definition hiyo? Nani katoa definition hiyo? Swali dogo tu, nani ametoa hiyo definition? Lakini tuchukue hiyo hiyo. Tuchukue hiyo hiyo, utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu, tuchukue hiyo hiyo. Kwani Uislamu unakataa utawala wa watu kwa ajili ya watu na watu? Unakataa? Wapi Uislamu unakataa? Allah anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi, na huu ni utawala wa watu kwa ajili ya watu, na nyinyi ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu. Hivi vitu ndio vinatusumbua, majadala tele huko, yafaa we haramu we demokrasia we sijui madude gani sijui. Sababu ni kupewa definition za ovyo, definition mbovu, kusudi na Mayahudi tuharamishe. Maana wameona baada ya kutoa ruksa hii kwamba watu wayafanye haya, wameona kumbe yawezekana hawa wakajigomboa kupitia njia hii. Wao walifikiria kwamba haiwezekani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Cha kufanya tuharamishe. Kwa hiyo atatokea shekhe, atakaa hapo, ataharamisha, na aya atatoa na hadithi atatoa. Maana Qur'ani haipigi kelele ikakwambia wewe usinipeleke huko. Qur'ani haipigi kelele. Maana ingekuwa inapiga kelele, watu wengi wangekuwa washakufa kwa kelele za Qur'ani. Lakini inanyamaza kimya, ipeleke unakotaka. Inanyamaza kimya, inakutazama tu. Tunafahamia naye, tusidanganyike na tusidanganywe. Uislamu ndiyo kitu ambacho kimemeza vitu vyote. Hakuna kitu kinatendeka katika mgongo wa ardhi lazima kitendeke Kiislamu. Hakikutendeka Kiislamu, kitatendeka Kiyahudi. Na ndio maana wanatutoa kwenye Uislamu kutupeleka kwenye Uyahudi kwa maksudi, kwa kuwa wanajua wao. Tupo eh? Walihadha, ndio, na kwa sababu hii kana alkhuda'u watadhlili walghadari walkadhbi min albara'atin fi siyasa. Sawa, kwa sababu hii yamekuwa hayo. Walihadha, na kwa sababu hii kana alkhudaa, imekuwa sasa kuendea na kinyume khadaa, kwa sababu watu wanaona kwamba sitafanya tu haya mambo haya, hayazingatii Uislamu, hayazingatii tabia, hana lolote, hatafanya tu, tutakuja hesabiwa baada ya kushakuwa nshaapishwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye kampeni na mambo mengine tutafanya chochote kile.
Basi kwenye khadaa watadhlili, na kule kupoteza watu, walghadari, kwenda kinyume, walkadhbi, kusema uongo, min alburaatun fi siasa, ndiyo kiini hasa kinachotumika kwenye nini? Kwenye siasa hizo, kwa sababu watu wameshaitoa hiyo siasa kwenye tabia njema za Kiislamu, wameipeleka kwenye Uyahudi. Inaonekana kwamba siasa ni maburungutu tu, waweza ukafanya lolote lile, inaonekana hivyo. Sijui mnanielewa. Pengine hata humu wamo watu wanapinga vo, eh? Pinga, wala usiogope. Mwingine analeta hoja, anaweza akasema lakini wale wenda unda sheria wenda. Sasa ingia wewe usiunde sheria. Wale sio ndio sheria, ingia wewe usiunde sheria, ufuate hizi za Allah. Jamani, siasa ni sehemu katika nini? Katika Uislamu. Ni sehemu katika Uislamu. Aliyeiweka hiyo sehemu ni Allah, hakuna mtu wa kuitoa, hakuna mtu wa kuitoa. Kwa hiyo siasa sio haramu, wala demokrasia sio haramu. Kwa hiyo watu wanahadaana, taleta maji au sio? Taleta hivi. Wao pale wanaona kwamba hupati dhambi kwa kusema hivi nitaleta, alafu usilete, kwa sababu si ndio siasa wanavyoona wao, kusema uongo tu. Siasa ni uongo, wanaona hivyo. Na ndio maana wengine na wao kwa kuwa wanaona siasa ni uongo, wanakudanganyeni kina mkipumbazo, sijui tarehe 17, tarehe 19, tarehe 21, kwa sababu wao wanaona siasa ni uongo. Kwa hiyo hata tuwapige uongo tu. Anakuja mtu hapo anatoka povu, tukubali. Yeye anaona ndio kwa anatengeneza mchuzi wake ukae sawa sawa, nyinyi kukudanganyeni, anaona kwamba yuko kazini, ndio siasa. Nani kasema kwamba hizo ndio siasa? Hizo si siasa, hizo ni sasa. Ni usasa. Watu wanaona kwamba ili mambo yangu yaende vizuri, nidanganye hawa, nifanye hivi basi, sawa, hakuna tatizo. Lakini safari yetu inaendelea, au sio? Safari yetu inaendelea, mzunguruko wetu tushazunguruka, tushaingia tena ndani ya Ramadhani, si ndio? Twaendelea na nini? Na safari. Kesho kutwa twaingia Shawwal, twazunguruka, tuendelea na nini? Safari yetu, sawa. Na wala usifikiri hii miezi ni ile ile, miezi si ile ile, wala siku si zile zile, majina tu yanafanana, kama Juma wa Makondeko na Juma wa Nyarugusu, sawa. Sio kafikiria kwamba Ramadhani ni zile zile, si zile zile, ni nyingine. Sisi ndo tunatembea, miezi imetulia. Sisi ndo tunatembea, siku zimetulia, sawa. Ikifika siku yake mtu huyu anaondoka, ushafika mahali pako, kituo chako kimeisha, wenzako wanaendelea na nini? Safari. Kwa hiyo mwaka huu tushaingia Ramadhani nyingine hii, hatujui ya nani atatoka hapa, nani hatoki, na wenzetu washatutangulia. Laiti wangelikuwa wana nafasi ya kuja kutupa taarifa, wangekuja kuja kutupa taarifa, lakini nafasi hiyo hakuna. Basi na sisi tuendelee mpaka siku yetu ikifika, tutaondoka, tutakwenda kuyashuhudia. Innal islam, hakika ya Uislamu, yafrudhu hadha an-nadhari saqimi, Uislamu unakataa mtazamo huu mbovu, ufahamu huu mgonjwa, wanavyofahamu kama watu wanavyofahamu. Jamani, sisi nasoma kitabu hapa, sisemi mie. Usuli Da'wa ndicho kitabu ninachosoma kwa chapa yangu mie, ukurasa nambari 90, tofauti na za kwenu. Uislamu, shekhe anasema unakataa huo mtazamo mgonjwa. Saqim, saqimi maana yake ni mgonjwa, mtazamo mbovu, ufahamu mbovu. Na hichi ndo kinatudhuru katika jamii yetu leo. Tunasoma elimu mbovu, tunasoma elimu mbovu, sio elimu sahihi. Hicho ndio chatusumbua, si elimu sahihi. Tatizo sio kusoma, tatizo unasoma elimu sahihi. Elimu ziko nyingi, hata Mashia wana elimu, hata Mayahudi wana elimu, hata Manasara wana elimu. Tena ukiitazama na Uislamu haina tofauti. Hata Mabudha wana elimu na wanafanya dawa, hata Mabudha wanaswali, hata Mashia wanaswali. Je, sahihi? Hichi ndio kitu cha kuzingatia vizuri. Na wote hao wanafanya dawa sahihi. Mara nyingi huwa tunahusiana taqwallah, usikum bitaqwallah, au sio? Shekhe akipanda kwenye mimbari ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Tunahusiwa kuwa na takwa. Nini maana ya takwa? Mashehe hutuambia tu na kuhusieni taqwa Allah. Nini maana yake? Sisi tunaitoa tafsiri Kiswahili Swahili. Takwa maana yake ni mtu kuwa mpole sana, kitembea anaangalia chini, hata ukimpiga kibao halipizi, mcha Mungu sana. Ukimwendea pale ukimnyang'ana kitu chake anasema alhamdulillah, cha Mungu kweli kweli. Nini maana ya neno takwa? Takwa ni masdari. Hilo neno lilipokaa ni masdari, linatokana na neno waka. Waka yaki. Nini maana ya neno waka? Waka maana yake ni kujikinga. Wikaya ni kinga. Wal wikayatu khairu min al ilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo shekhe akikwambia nakuhusia takwa Allah, maana yake anakwambia nakuhusia kujikinga na nini? Kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusieni kujikinga na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikinga na adhabu za Allah ni vipi? Mkwenda ukatafuta ukuta ukajificha, au ukatafuta ngome ukatafuta mlinzi akakaa pale na bunduki, au ni vipi? Huwal itiyanu kullama amarahu Allahu ta'ala, ni kuliendea kila alicholiamrisha Allah. Wajtinabi kullama nahahu anhu wa zajar, na ukajiepusha na kila alichokikataza na akakikemea. Je, al-itiyanu mujarradi yakfi? Kuliendea tu yatosha? Nishaswali au sio? Si nishaliendea ishatosha? Nishasoma, si nishaliendea imetosha? Nishafunga, si nishaliendea imetosha? Al-itiyanu bisihatihi au al-itiyanu ala wajhi sihatihi, kuyaendea kwa njia ya usahihi wake hayo mambo. Lidhan, kwa maana hiyo shekhe atakiwa atuambie usikum bitaqwallah taqwan sahiha, mujikinge kwa adhabu za Allah kwa utaratibu sahihi. Kwa hiyo usome elimu sahihi, uswali swala sahihi, ufunge funga sahihi. Kile utakachokifanya ukifanye kwa nini? Kwa usahihi. Kwa nini? Asema Rasulullah, ruban saimun yasumu wala yajidu fi siyamihi illa aljui wal atash. Umeona eh? Kwamba uende kwenye mambo kwa nini? Kwa usahihi. Huenda mfungaji akafunga asipate chochote kwenye funga yake isipokuwa kiu na njaa. Waruban musalli, na inawezekana mwenye kuswali fayusalli, akaswali lakini asipate chochote katika swala yake isipokuwa swala yake itakunjwa kama tambara bovu, kisha apigwe nalo la uso, haitavuka hata kwenye mtwiko wake. Fa usikum bitaqwallahi taqwan sahiha. Kwa hiyo tuyaendee mambo kwa usahihi, tutafute elimu sahihi. Innal islam yarfudhu hadha an-nadhar as-saqim, Uislamu unapinga mtazamo huu mgonjwa mbovu. Wa ya'tabiru ma huwa kabihun fi alaqati al-afrad kabihan aidan fi alaqati ad-dawl. Wa ya'tabiru, na inazingatia ya kwamba ma huwa kabihun fi alaqati al-afrad, kile kilichokuwa kibaya katika mafungamano ya mtu mmoja mmoja, kabihan aidha fi alaqati ad-dawla, vile vile kibaya katika mafungamano ya dola. Sio kwamba dola inaruhusiwa kufanya mambo haya, mtu mmoja mmoja haruhusiwi, au dola kwa dola inaweza ikafungamana wanavyotaka wao wenyewe. Hapana. Kama kwa mtu mmoja mmoja yatakiwa awe kadha kadha kadha, na dola kwa dola ni hivyo hivyo, dola kwa raia ni hivyo hivyo, raia kwa dola ni hivyo hivyo. Kila mmoja achunge tabia nzuri kwa mafungamano mazuri. Wayatabiru ma huwa matlubu wa jamil fi alaqati al-afrad, na kile kinachozingatiwa kwamba chatakiwa na kizuri katika mafungamano ya mtu mmoja mmoja, matluban, hicho hicho chatakiwa, wa jamila, na kizuri vile vile, aidan vile vile, fi alaqati daula, katika mafungamano ya dola. Tunaelewana eh? Walihadha kana min almukarrar fi shar'i alislam anna dawlata alislamiyya an taltazimu bimaani alakhlaq. Walihadha, na kwa sababu hii, kana imekuwa min almukarrar, katika jambo linalokaririwa sana, fi shar'i alislam, ndani ya sheria ya Kiislamu, anna ala daula, kwamba hakika ni wajibu wa dola alislamia ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa leo maajabu yaliyokuwepo, zile zinazoitwa za Kiislamu ndio hazizingatii, zile zisizokuwa za Kiislamu ndio zinafanyaje? Zinazingatia. Maajabu. Maana ukienda kwa wenzetu hasa Ulaya huko, mafungamano ya dola na raia ni mafungamano ya Kiislamu kabisa. Yale yatakiwayo ndani ya Uislamu ndio yafanywa kule kwenye ukafiri.
Yale ya ukafiri ndio yafanywa kwenye Uislamu. Hivi ni vichekesho kweli kweli, vichekesho kweli kweli. Allahu akbar, Allah tusaidie. Walihadha, na kwa sababu hii, kana min almukarrar, imekuwa ndio jambo ambalo linakaririwa sana fi shar'i alislam, katika sheria ya Kiislamu, anna ala daula, ni wajibu wa dola alislamia ya Kiislamu, an taltazima bimaani alakhlaqi, kujifungamanisha na kujilazimisha kuishikamana na ile maana ya kitabia iliyokuwa nzuri. Wa hadha takriri mawjudin fil Qur'ani alkarim, mkaririo huu na ukariri huu na msisitizo huu umo ndani ya Qur'ani tukufu, wa fi sunnati nabawiyya almutahhara, mpaka ndani ya sunna za mtume zilitahirika zimo, wa fi aqwali alfuqaha, na makauli ya wanawavyoni. Famin dhalika, katika hizo, awalan, kwanza, qala taala, Allah asema, wa imma takhaffanna fi qaumin khiyanata fambidh ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul khainin. Ya kwanza. Umeelewana eh? Sasa tatizo letu, Qur'ani sisi hatuijui, hadithi hatuzijui. Sasa huwa tunachukua tu vile vitu ambavyo tunaelewa elewa kidogo juu juu, basi tukapiga kelele. Na tatizo kubwa ni kwa sababu hatutaki kusoma vitabu vya kisheria. Hili ndio tatizo letu. Wa imma takhaffanna fi qaumin khiyanata, Allah asema mukiogopea kwenye watu fulani, kwenye kundi fulani au dola fulani, kwamba hawa wanatuendea kinyume, fanbidh ilaihim ala sawa, tupilieni mbali na nyinyi, kama wanavyotupa wao, wanavyokwenda kinyume wao, na nyinyi vile vile. Inna Allaha la yuhibbul khainin, kwa sababu Allah hapendi watu wanaokwenda kinyume. Achana naye, anakuendea kinyume, anakuibia toka pengine ulikuwa hujui mpaka ukajua, unaogopa kumwambia, mpaka sasa unaweza kumwambia kila kitu, achukua tu, manake hichi cha muungano, hichi je, hichi hamna. Vya kwako wewe tu ndo vya muungano, vya kwake yeye vyake peke yake. Tena pengine yeye na mamali tele, wewe una kidogo tu. Fanbidh ilayhim ala sawa. Ai, na tafsiri nasema idha dhaharat khiyanata min aidatihim, min ahadatihim, itakapodhihiri khiana katika ahadi zao, wa thabatat dalailuha, zikathibiti na dalili, mnaona dalili sasa, hawa sasa wanatuibia hawa, hawa sasa wanatudhulumu hawa. Fa'alimuhum binaqdhin ahdihim, wapeni taarifa kwa kutengua na nyinyi ahadi yao hiyo, hatta tastau ma'ahum fil ilmi, mpaka iwe sawasawa mmewapa elimu wamejua. Lianna Allah ta'ala la yuhibbul khainin, na Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kwenda kinyume na khiana. Walau kanat alkhiyanatu ma'a qaumin kafirina, pamoja na kwamba khiana hiyo itakuwa pamoja na watu makafiri. Wakanu fi naqdhi alahdi badina, na ikawa pamoja na kwamba wao ndo kwenye kutengua ahadi wamekwenda kinyume, wameanza wao. Lakini nyinyi waelewesheni, muwafahamishe vizuri kwanza. Mukiona hawaelewi, sasa nanyi mnafanyaje? Mnaachana nao. Lakini kwanza wapeni elimu.
Tunaelewana eh? Thaniyan, pili, kana min shuruti muahidati alhudaibia, ilikuwa miongoni mwa sharti za Hudaibia, baina nabii sallallahu alaihi wasallama, kati ya mtume sallallahu alaihi wasallama, wa baina mushrikina, kati ya washirikina Quraish wa Kiquraishi, anna man yati min Quraish nabii sallallahu alaihi wasallam, atakayekuja kutoka kwa Makuraishi akamjia mtume sallallahu alaihi wasallam muslima, hali kasaslim, yarudduhu nabii sallallahu alaihi wasallama, amrudishe mtume, wala yawihi, wala asimpokee. Hichi ilikuwa ni kipengele. Huu ni mkataba ulifungwa, sawa eh? Huu ni mkataba ulifungwa pale Hudaibia kati ya Makuraish washirikina na mtume sallallahu alaihi wasallama. Nafikiri ni mkataba maarufu baada ya kukusudia mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kufanya hija, sawa eh? Kwenda kufanya hija, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Makuraishi wakamzuia, wakamwambia bwana, hapa huingii kwa kufanya hija. Sisi bwana hatuji vita, sisi tunachokuja hapa ni kuja kufanya hija tu, na ndio maana mnatuona hatuna silaha, sawa. Wakamwambia ukiwa una silaha, ukiwa huna silaha, hapa huingii, nenda utakuja mwakani, hapa huingii. Kwa hiyo katika mazungumzo yamekwenda mingi, sasa ikabidi basi wafunge mkataba. Basi tufungiane mkataba. Mkataba uliofungwa miongoni mwa vipengele ilikuwa ndio hivi. Vilikuwa vingi vipengele. Alianza kwa kuandika hadha ma salaha baina Muhammad Rasulullah wa Suhail bin Amr, kwa sababu Suhail ndiye aliyewakilishwa. Suhail akamwambia, lau alimnaka rasul ma qatalnaka, tungekujua wewe ni rasul tusingekupiga vita, tusingekupiga vita. Famsa Muhammad Rasulullah, futa Muhammad Rasulullah, faktub hadha ma salaha baina Muhammad ibn Abdillah wa Suhail bin Amr. Umari akajikwanyua, sema ya Rasulullah, utafutaje Muhammad Rasulullah? Mtume akamwambia futa. Kwa maustadhi wa leo huwa hapatosheki tena na Muhammad, huwa si mtume tena na hana msimamo eh? Akafuta. Vipengele vilikuwa vingi, vilikuwa vingi sana. Miongoni mwa vipengele kimoja kilikuwa ni hichi, kikasema kwamba ikiwa mtu mmoja atatoka kuja kwenu amekiwa amesilimu, basi mumrudishe, msije mkampokea. Lakini kama mtu mmoja atatoka kwenu akiwa amertadi, sisi tumpokee, tusije tukamrejesha. Sasa tabia gani hizi tunafanyiana? Mtume akasema sawa, anakubali. Masahaba ambia Rasulullah, unakubalije vipengele vya ovyo namna hii? Ambia nyie tulieni. Atakayetoka kwao wao akasilimu akaja kwetu sisi tutamrejesha. Tukimrejesha Allah anamuona, atajua mahali pa kumweka. Sawa. Atakayetoka kwetu sisi akaenda kwao wao kurtadi, sisi hatumhitaji tena, waache wampokee, sie wa nini huyo? Unaiona hiyo elimu sahihi eh?
Kwa elimu iliyokuwa si sahihi hapa tunapigana wenyewe kwa wenyewe kwanza, maana tuna elimu sahihi. Mimi sikubali kuanzisha msimamo mwingine, mimi naanzisha dhehebu langu bwana. Tutakuwa na madhehebu yatafika 400 na akili chochote kwa elimu mbovu tulizokuwa nazo. Na kweli lilifanyika hilo. Sheikh anasema kwamba basi wa baada alfiragh min kitabati almuahida, baada ya kumaliza tu kule kuandika ule mkataba, jaa Abu Jandal min Quraish muslima mu'lina islamihi, akaja Abu Jandal kutoka kwa Makuraishi kashasilimu, tena atangaza Uislamu wake, amwambia Rasulullah, mimi nimesilimu. Pale pale yastasrikhu lilmuslimina, awapigia kelele Waislamu, an yuwihi, wampokee, wayahmi wayamuhu, wamsaidie, min Quraish, kwa Makuraishi. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, inna aqadna bainana wa baina alqaumi sulha, sisi tumefunga kati yao wale na sisi suluhu, hatukupokei, hatukupokei. Wa a'tainahum ala dhalika wa a'tuna, wametupa ahadi katika hilo na sisi tumewapa. Wa inna la naghdhir bihim, hatwendi kinyume nao. Wewe fanya utaratibu mwingine, usitufate sisi. Tunaelewana? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Aliwarudisha wengi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwarudisha wengi sana. Sasa kilichotokea, wale walikuwa akisha kusilimu mtu akajulikana katoka kenda Madina, halafu sasa akirudishwa, akirudi Maka, anajua kule nikifika amani sina, nitauliwa. Harudi, anafuta chochoro, anakaa Maka hayuko na Madina hayuko. Wakakusanyika sehemu mpaka wakawa wengi waliosilimu wakizuiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kilichotokea hapa, ikawa chakula hawana, maji hawana, wadoee usiku usiku waende Madina wakatafute maji warudi. Chakula inabidi msafara unaotoka Sham unapitia pale kuendea Maka, wanakaba wanakula wao, makafiri wanawaua. Ikabidi sasa kuna uharamia sasa. Maka ikaingia njaa. Wakatoka wakubwa wa Maka kina Abu Sufiani wakaenda kwa Muhammad, anambia Muhammad, bwana, kwa kweli tuna mkataba kipengele hichi, lakini hichi kipengele tukiondoe, wale jamaa waondoe pale, uwapokee kiulaini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyaje? Wenyewe ndo walo. Kwa hiyo Uislamu hautaki Muislamu, haumtaki mtu aende kinyume, lakini sasa yake aenda kinyume, umpe elimu na umwambie kwa nini unakwenda kinyume na sisi tuna ahadi. Haelewi sasa, na unatakiwa ujue cha kufanya. Tunafahamiana? Sasa baada ya kuona Waislamu wanakwenda kwa wengi kule, wao wakaona sisi tunafanyaje sasa, tuwapige kinyemela. Ikawa wanawavizia. Na kipindi kile walichoweka mikataba, waliweka na mkataba kwamba kwa muda wa miaka 10 tusipigane, hakuna vita, sawa. Kwa hiyo Waislamu wakawa wana amani kutoka Madina, wanakwenda kwenye nchi wanazozitaka, wanafanya dawa, watu wanaingia kwenye Uislamu. Maka tu ndo hawaendi, lakini kwenye nchi nyingine, sijui Sham, sijui wapi, sijui wapi, wanakwenda. Akina Ammar bin Yasiri, akina nani, akina Suhaili, akina nani, wanakwenda. Wanapelekwa watu wenye falsafa, wanaingia tu kwenye Uislamu kama mvua. Sasa wao wakawa wanatafuta wako wapi? Wako Sham, wanawafuata, wakifika wanawaua. Halafu Abu Sufyan anatoka mbio kutoka Sham, anakuja kwa Muhammadi. Muhammadi, unakwenda kinyume na mkataba, watu wako sijui wanainulia watu wangu. Akaambia, subiri, unanichezea, subiri, subiri, utanitambua wewe.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi sasa, akasema tunakwenda kuipindua, sababu hawana adabu. Tumeshawavumilia sana, tumewaelimisha sana, hawaelewi, twende tukawapindue. Kenda akaipindua. Sana wewe dola inakwendea kinyume katika dola yako, inaleta wazimu, huelewi, wawafahamisha hawaelewi, kawapindue. Utawale wewe, pachike bendera yako pale, utaweza? Hatuzungumzi dola zako hapa kwetu sie tupo, na tunazungumzia dola za huko mbali. Tupo eh? Sijui tuache hapo, tuache kwa sababu muda na wengine tunaenda mbali, au sio? Sheikh wangu vipi leo? Tuache hapo basi, tutakuja kuondokea hiyo. Thalithan, tatu, aqwali fuqaha. Nafahamia naye jamani, narudia tena tu maneno yangu kusema kwamba Uislamu ndiyo kila kitu. Hakuna kitu ambacho kimeruhusiwa kutolewa kwenye Uislamu, hakuna kitu hicho hata kimoja. Sasa definition zetu hizo tunazozitoa na kupewa na mashehe zetu tuwe makini nazo sana, kwa sababu nyingine zinakuwa sio sahihi. Vitabu viko vimeandisha kwa definition tofauti tofauti vya Kiyahudi na kwa bahati nzuri vimeandikwa kwa Kiarabu. Sasa wewe unaona kama hivi vya Kiislamu tu, kumbe ni vya Kiyahudi vimeandikwa kwa Kiarabu. Mayahudi lugha ya Kiarabu wanaijua, wamesoma. Kwa hiyo tuwe makini navyo hivyo vitabu, sio tunatoa tu definition tunaharamisha. Tushakosa faida nyingi kwenye vitu vya halali nyingi tu, tumekula hasara sana sisi katika baadhi ya vitu tofauti tofauti tofauti. Allah atuongoze. Kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza. Naam. Hamna. Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man iktafi an khalqihi wa la yaktafi anhu min khalqihi, ya man lada la inqitara jayla minka wa khabat al-amala illa fik, وسدت الطرق إلى إليك، يا غياث المستغيثين أغثنا وفرج عنا من الهم والحزن والغم والقرب العظيم، أغثنا وفرج عنا وكرمنا ورزقنا بغير حساب، أغثنا وفرج عنا وكرمنا بالعلم والتقوى والأموال برحمتك يا أرحم الراحمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام سليم، الحمد لله.